Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa kisa cha nilivyosafiri na jini kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Nakumbuka ilikuwa ni mbele ya Chalinze ambapo gari liliharibika kwa mara ya kwanza. Na hivyo kutupatia nafasi watu kushuka, kunyosha miguu na pia kupata kifungua kinywa. Natamani kunywa chai ila naogopa mimi kuachwa na gari. Nilimweleza Nurdin tukiwa tumesimama nje pembeni kiasi na gari. Aha, hili gari unadhani linatengemaa sasa hivi? Hapa ukiamua unakunywa chai, unaoga na kubadili nguo taratibu kabisa na bado lipo hapa hapa. Akanijibu huku akichezea simu yake. Dada, usije ukamsikiliza huyo. Gari dakika 2 tu linaondoka hapa. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni mhudumu ndani ya gari hilo aliingilia mazungumzo akiipaza sauti yake kuja kwangu. Nurdin akaangua kicheko kisha akanieleza kwa sauti ya juu kiasi ambayo pia ilimaanisha kumfikia yule jamaa. Mimi nimekaa kwenye magari kwa miaka zaidi ya 10. Huyu anayekutisha hata miaka 3 hana. Sasa ni uchaguzi wako kunisikiliza mimi ama jamaa. Yaani Nurdin wewe kila mara utani tu. Nilimjibu huku nikiwa nimechagua kumwamini aliyesema kwa gari linaondoka baada dakika 2. Dakika 2 zake zikapita huku nikiwa sijazizingatia. Lakini zilipofika dakika 20 ndipo nikaanza kukumbuka kuwa muda umekwenda sana. Na wala hakuna dalili ya gari kutengemaa. Hatimaye likakatika saa zima. Umeamini sasa kuwa mimi nayajua magari. Sasa hivi yule jamaa ukimuuliza mbona hatujaondoka, anaweza kukutukana utadhani sio yeye aliyesema tunatoka baada dakika 2. Akarudisha kijembe kwa yule kondakta. Wakati huo nilikuwa nimekunywa chai tayari, tukarejea kwenye gari. Gari liliondoka baada ya dakika nyingine 15 tangu turejee. Shibe ikanilevya. Nikatumbukia tena katika janga la usingizi. Safari hii sikujilaza katika mapaja ya Nurdin. Wakati nikiwa nipo usingizini ndipo hapo niliota ndoto ya ajabu. Ndoto yenyewe niliota nipo porini majira ya usiku, lakini muda huo sikuwa peke yangu. Mbele yangu alisimama Nurdin ambaye mkononi nilimuona akiwa ameshika sinia kubwa lililokuwa na nyama mbichi pamoja na bakuli lenye damu. Viungo nilivyoviona katika sinia hilo kama vile mikono, miguu pamoja na kichwa viliweza kunipa picha halisi kwamba nyama hiyo iliyokuwa kwenye sinia ilikuwa si ya mnyama kama nilivyodhani. Isipokuwa ilikuwa ni nyama ya binadamu, tena ya mtoto mchanga. Na hata ile damu iliyokuwa kwenye bakuli bila shaka ilikuwa ni damu ya huyo mtoto mchanga. Kiukweli niliogopa sana. Mpaka kufikia hapo sikujua Nurdin alikuwa na lengo gani hasa na kwa nini alishika sinia hilo lenye nyama ya mtoto mchanga na bakuli la damu huku akiwa amesimama mbele yangu. Naweza kusema ni kama vile Nurdin alijua niliingiwa na hofu moyoni mwangu. Na hivyo katika hali ya kunitoa hofu aliniambia, "Usiogope Halima." Nisiogope? Hiyo si nyama ya binadamu? Nilimuuliza kwa sauti iliyojaa hofu. Ndiyo, tena ya mtoto mchanga. Alinijibu huku akicheka.
Yaani kwa jinsi alivyonijibu kirahisi na kucheka unaweza kadhani labda aliniambia kuwa hiyo ilikuwa ni nyama ya ng'ombe au ya mbuzi. Lakini kumbe aliniambia ilikuwa ni nyama ya binadamu. Kwake hilo lilionekana kuwa ni jambo la kawaida kabisa. Halafu huogopi unaniambia kabisa kuwa hiyo ni nyama ya mtoto mchanga? Nilimwambia huku nikijikaza kisabuni, lakini ukweli ni kwamba kwa wakati huo nilikuwa nikiogopa kupita maelekezo. Kuna wakati nilitamani kukimbia, lakini nilipotaka kufanya hivyo nilishindwa. Miguu yangu ilikuwa mizito. Nimekuambia usiogope na wala usijaribu kukimbia. Alirudia kuniambia kisha kanisogelea karibu yangu. Muda huo nilikuwa nikitetemeka mwili mzima mithili ya mtu aliyemwagiwa maji wakati wa baridi kali. Siwezi Nurdin, naogopa. Nilimwambia kwa sauti ya hofu huku nikiendelea kutetemeka. Unaogopa nini sasa? Na wakati hii nyama na damu nimekuandalia kwa ajili yako mpenzi. Aliniambia Nurdin. Kwa ajili yangu? Ndiyo, nimekuandalia zawadi na unatakiwa uile nyama yote pamoja na kuinywa hii damu mpenzi. Hapana, siwezi. Utaweza. Siwezi kula nyama ya binadamu wenzangu. Nakwambia utaweza kula. Aliniambia Nurdin kwa sauti ya ukali. Alipoona nimezidi kukataa kuila ile nyama ya mtoto mchanga, ndipo alipoamua kunishika kisha akataka kunilisha kwa nguvu. Nilipiga kelele za kuomba msaada na mara ghafla nilishtuka kutoka usingizini. Nikajikuta bado nipo ndani ya basi huku safari ikiendelea kama kawaida. Vipi? Uko sawa? Aliniuliza Nurdin mara baada ya kuniona nimeshtuka. Ndiyo, nipo sawa. Sijui naota madudu gani haya jamani. Nilimjibu huku nikilalama. Mbona umeshtuka hivyo? Aliniuliza tena, huku akionyesha kuwa na shauku ya kutaka kufahamu ni kitu gani kilichonishtua kiasi hicho. Nilikuwa naota. Nilikuwa naota. Nimeota ndoto mbaya sana. Nilimjibu huku nikijishika kifua kwa sababu nilikuwa na hema sana. Umeotaje? Ah, ni ndoto mbaya tu. Nilimjibu kwa kumkatisha kwa sababu niliogopa kumsimulia ndoto hiyo ambayo niliyemuota alikuwa ni yeye mwenyewe. Sawa, maana umenishtua. Usijali, nipo sawa. Nilimwambia Nurdin. Sawa. Aliniambia kisha kaendelea kuwa bize na simu yake muda huo. Wakati huo nilibaki nikijiuliza maswali mengi kuhusiana na ndoto hiyo ilikuwa ina maana gani. Na kwa nini niliota hivyo kwamba nalazimishwa kulishwa nyama. Maswali yote ambayo nilijiuliza, kiukweli sikuweza kupata majibu na mwisho nikajikuta naanza kumwangalia Nurdin kwa macho ya kumwibia. Huku nisijue sababu iliyonifanya mpaka nikamuota vile. Kuna muda nilitamani kumwambia jinsi nilivyomuota lakini nilisita kufanya hivyo. Nikabaki na mawazo yangu mpaka pale ambapo usingizi ulinipitia na kwa mara nyingine tena nikamuota Nurdin. Safari hii niliota nikiwa nafunga naye ndoa, lakini kitu cha kushangaza, watu ambao walihudhuria kwenye ndoa hiyo walikuwa hawaonekani vichwa. Yaani walikuwa wakionekana kuanzia kwenye kiwiliwili kushuka chini. Jambo hilo liliniogopesha sana. Nikamwangalia Nurdin ambaye muda huo hakuonekana kuogopa hata kidogo. Tuondoke. Tuondoke.
Nilimwambia. Twende wapi? Aliniuliza Nurdin. Nyumbani. Nilimjibu. Nyumbani wapi tena? Na wakati baada ndoa yetu tunatakiwa kuendelea kuishi hapa mimi na wewe. Aliniambia Nurdin. Tuishi wote hapa? Ndiyo. Kivipi? Ina maana hujui kwamba tayari nimeshakuwa mumeo. Kwani hapa ni wapi? Uji nini? Na hawa unawaona ni ndugu zangu. Aliponijibu hivyo wale watu walionitambulisha kuwa ni ndugu zake ambao walikuwa wakionekana kuanzia kiwiliwili wakaanza kunisogelea. Walikuwa kama 20 hivi. Na wote walikuwa wanataka kunishika mkono kama ishara ya kunisalimia. Staki! Staki niacheni! Nilisema huku nikipiga kelele, lakini hakuna mtu ambaye alinisikiliza. Waliendelea kufanya hivyo kwa lazima na ndipo hapo nilishtuka kutoka kwenye ndoto hiyo ya kutisha. Nikajikuta nipo tena ndani ya basi. Nikamwangalia Nurdin pembeni yangu, ambaye muda huo alikuwa amelala, hakuwa na habari yoyote. Kwa nini namuota huyu kijana kila wakati? Nilijiuliza moyoni mwangu bila kupata jibu. Safari iliendelea huku kichwani mwangu nikiwaza na kuwazua ndoto hizo tatu nilizoziota zilikuwa zina maana gani. Kuna wakati niliamini nilikuwa namuota Nurdin kwa sababu nilitokea kuzoeana naye ndani ya muda mfupi ambao tulifahamiana safarini. Hiyo ndiyo sababu ambayo niliamini kwa 100% kwamba pengine ndiyo iliyosababisha nikawa namuota vile. Ilikuwa hivyo mpaka pale ambapo tulifika mji unaoitwa Korogwe, ambao ndiyo mji maarufu kwa kuwa na hoteli nyingi katika barabara yote ya Segera hadi Moshi na Arusha. Tulipofika Korogwe, basi letu liliingia kwenye hoteli moja maarufu. Likasimama kwa ajili ya abiria kupata chakula. Muda huo Nurdin alikuwa tayari ameshaamka, hivyo tulishuka wote kwa pamoja kisha tukaingia ndani ya hiyo hoteli. Tuliagiza chakula na kula haraka haraka kutokana na muda mfupi wa kula uliotolewa kwenye basi. Wakati wa kulipa ulipofika ndipo niliposhangaa. Nurdin akiniambia kwamba gharama zote zilikuwa juu yake, hivyo akalipia. Nilimshukuru kisha tukaondoka hotelini hapo kulikimbilia basi ambapo muda huo dereva naye alikuwa akipiga honi nyingi kuashiria kuwa muda wa kula uliotolewa na basi hilo ulikuwa umeisha. Basi bwana, tulipanda kwenye basi pamoja na abiria wengine. Tulipomaliza kuenea kila mtu kwenye siti yake, ndipo hapo tuliondoka Korogwe, lakini haikuchukua muda mrefu basi letu lilipata tatizo la pancha ya gurudumu moja la mbele. Ilibidi dereva aegeshe pembeni ili litengenezwe. Na baada ya matengenezo kumalizika tuliondoka kuendelea na safari yetu. Mpaka tunafanikiwa kufika Hedaru. Kituo ambacho ndicho Nurdin alichokuwa kishukia. Nilikuwa nimezungumza naye mambo mengi sana. Na kubwa sikusahau kumpa namba yangu ya simu. Na yeye pia alinipa namba yake ambayo niliisevu kabisa. Baada ya basi kusimama aliniaga huku akinitakia safari njema kisha kashuka zake. Kitendo cha yeye kushuka ndani ya basi hilo pamoja na abiria wengine. Ndipo hapo alipanda dada mmoja aliyevaa vazi la hijabu na alipoingia alikuja moja kwa moja na kukaa kwenye siti ile yangu. Dakika chache baadaye basi liliondoka. Tukaendelea na safari yetu. Tangu alipopanda yule dada na kusalimiana naye, kiukweli sikuwa nina muda naye hata kidogo. Japo alionyesha uhitaji wa kuzungumza na mimi. Lakini nilikuwa nikimjibu kwa kifupi, hali ambayo ilimfanya asizidi kuniuliza maswali mengi.
Ilikuwa hivyo mpaka pale ambapo tulipita Makanya. Na kwa wakati huo tulikuwa tukitafuta Same, ndipo hapo aliamua kuvunja ukimya uliokuwa umetawala baina yetu. Samahani, hivi wewe ni mwenyeji wa Moshi? Ndiyo, umejuaje? Nilimjibu kisha nikamuuliza swali. Hapana, nimeuliza tu. Maana mimi ni mgeni na ninapoenda ni Moshi. Moshi sehemu gani? Nilimuuliza. Ah, sehemu moja hivi inaitwa Shabaha, sijui unapafahamu? Naye aliniuliza swali. Ndiyo napafahamu, lakini si umeshawasiliana na mwenyeji wako? Ndiyo, tayari nimeshawasiliana naye. Ameniambia nitamkuta stendi ananisubiri. Sawa, kama ameshakwambia hivyo ni vizuri. Kwani hapa tumefika wapi? Tunakaribia kufika Same. Ah, sawa. Aliniambia kisha akaichukua simu yake. Nikamuona kama anaandika ujumbe mfupi. Nikahisi moja kwa moja atakuwa anamwandikia ujumbe mfupi huyo mwenyeji wake. Kumfahamisha kwamba kwa wakati huo alikuwa anakaribia kufika Same. Huo ndio ulikuwa mwisho mazungumzo yetu, ukimya wa muda ukatutawala tena. Sijui ni nini kilitokea, ila kwa muda mfupi ambao nilikaa kimya, nilijikuta akili yangu ikianza kumfikiria Nurdin. Wakati nikiendelea kumfikiria kichwani mwangu ndipo hapo niliposhangaa kumuona yule dada niliyekaa naye akibadilika na kuwa Nurdin. Nilishtuka sana ndugu msikilizaji. Lakini kitu cha kushangaza, muda huo huo akabadilika na kuwa tena yule dada. Vipi, mbona umeshtuka? Yule dada aliniuliza huku akinishangaa. He, hapana, kuna mtu nimemwona hapa. Nilimjibu katika hali ya kuogopa. Umemwona mtu? Aliniuliza. Ah, basi nilikuwa naota. Nilimwambia huku nikivuta pumzi ndefu na kuishusha kwa nguvu. Yaani umeota kuna mtu amekaa hapa nilipokaa mimi? Ndiyo. He, kweli hiyo ni ndoto. Ndio maana huwa sipendi kulala kwenye gari. Aliniambia huku akinitoa hofu niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Mashaka hayakuniacha. Lakini sikuwa ninayo namna yoyote ya uhakika ya kuthibitisha yale niliyokuwa nayaota. Hivyo ndivyo nilivyoamini. Nakumbuka mpaka muda tuliofika Same na kuondoka sikupitiwa na usingizi wala kuona kitu chochote kibaya, lakini tulipofika Mwanga ndipo hapo nilipitiwa na usingizi ulionijia ghafla na ndoto ya ajabu. Ndoto yenyewe niliota yule mwanamke niliyekaa naye siti moja. Ananiambia kuwa ananishangaa sana. Unanishangaa na kipi? Nilimuuliza. Naona unaichezea bahati wakati wasichana wenzako wanaitamani bahati kama yako waipate. Aliniambia yule binti. Naichezea bahati? Bahati gani hiyo? Mbona sikuelewi? Kinachokufanya usimkubalie kaka yangu na wakati anaonyesha moyo wa kukupenda kwa dhati ni nini? Nisimkubalie kaka yako? Ndiyo. Yupi huyo? Nurdin. Ina maana unajifanya umemsahau na wakati alikutongoza? Nurdin ni kaka yako? Ndiyo, amenituma kwako nije nikwambie kuwa anakupenda sana na yupo tayari kukuoa muda wote ule. Ndiyo hivyo, naomba umkubalie kaka yangu. Lakini mbona nilisema, lakini kabla sijamalizia sentensi yangu akanikata kauli. Naomba umkubalie kaka yangu, anakupenda. Aliniambia maneno hayo yaliyojirudia kichwani mwangu mara mbili mbili kama sauti ya mwangwi. Kisha muda huo huo nikashtuka kutoka usingizini. Nilipoangalia upande wa pili, cha ajabu sikuweza kumuona yule dada.
Nikahisi labda alihama siti na hivyo kwenda kukaa kwenye siti nyingine. Lakini niliposimama na kuangaza macho yangu huku na kule sikuweza kumuona. Nikazidi kupigwa na butwa. Ameenda wapi? Ina maana atakuwa ameshuka njiani? Lakini si aliniambia anaenda Moshi. Nilijiuliza maswali haya kwa mpigo kimoyomoyo bila kupata majibu. Wakati nikiwa nipo katika hali hiyo ya sintofahamu, ndipo hapo abiria mmoja mwanaume mtu mzima kidogo aliyekuwa amekaa siti pembeni yangu aliniuliza. Vipi dada, kuna kitu umepoteza nini? Hapana, kuna dada mmoja nilikuwa nimekaa naye hapa, nashangaa simuoni. Nilimjibu huku nikimwambia. Si yule dada ambaye alikuwa amevaa hijabu? Aliniuliza swali. Ndiyo huyo huyo. Nilimjibu. Hivi wakati akiwa anashuka ulikuwa umelala eh? Aliniuliza kisha nikatikisa kichwa kukubali kuwa ndio nilikuwa nimelala. Bas kumbe ndio maana hujamuona wakati akiwa anashuka. Ameshukia wapi? Njia panda. Njia panda? Ndiyo, vipi kwani amekuibia nini? Hapana. Nilimjibu katika hali ya kumtoa hofu mwanaume huyo. Lakini moyoni mwangu nilijiuliza maswali mengi ambayo yalikosa majibu kwa wakati huo. Nilikumbuka jinsi yule dada ambaye sikufanikiwa kulifahamu jina lake, alivyoniambia kuwa yeye ni mgeni na mahali alipokuwa naenda palikuwa ni Moshi. Sasa inawezekanaje mtu mgeni kama huyo ashukie njia panda? Ina maana alipotea. Hilo lilizidi kuniumiza akili yangu. Msikilizaji wa mkasa huu, usikose mwendelezo wa mkasa huu katika sehemu ya 4. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.